Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu chakula. Nao basi mwanangu.
Najua mama,
Binti kazuri.
kiufupi ni kweli. Kiufupi tu mimi umri umeenda.
Sundi, njoo nikuachie maagizo mwanangu.
Abema.
Sasa mimi naenda shamba mwanangu. Gani kuachie maagizo, koroge uji. Uchukue kile chungu kikubwa kuliko vyote mo jikoni. Ukishakoroga uji huo, ugawe sehemu mbili. Umenielewa? Mwingine uweke ukwaju, mwingine siweke ukwaju.
Ndiyo mama.
Na kisha upooze. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Ehe, sasa basi ukiona kile chumba?
Nikiona.
Ehe, kile chumba funguo yake iko chumbani kwangu chini ya meza. Umenielewa? Utafungua uweke ule uji humo. Kisha ufunge na funguo urudishe chumbani kwangu. Usiingie tena mpaka nitakaporudi. Vyombo nitakuja kutoa mwenyewe.
Sawa mama. Lakini mama, jana wakati naosha vyombo, chungu kilidondoka kikapasuka.
Umenielewa? Mwanangu, mbona hujaniambia?
Nilisahau mama.
Huko ndani kwenu kuna sufuria kubwa kuliko yote. Hebu kalilete.
Ili?
Sasa hii sufuria itabidi maji uweke tu. Hebu liweke chini kwanza. Itabidi uweke maji yafike humo.
Sawa.
Umenielewa?
Ndiyo.
Kuwa makini.
Tafanya hivyo mama.
Haya. Baadaye sasa mimi naenda shamba.
Haya mama, kazi njema.
Ah, Sundi.
Abe mama.
Unaiona hii mboga?
Naiona.
Usije ukasahau ikanyeshewa mvua.
Ah, usijali, lazima nitoe uyoga tena.
Eh.
Eh.
Haya, kuwa makini.
Haya mama, bye.
Alafu matunda ni sahau mwanangu.
Tayari hizo. Haya mama, asante.
We Malango.
Nakuja mama. Wewe mwanangu.
Asante mume wangu.
Baadaye.
Haya mume wangu, kazi njema.
Odi mama.
Karibu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba mama.
Karibu.
Eh, asante. Huyu mama Malongo nimemkuta.
Hapana, kwa kweli tangia asubuhi ameenda shamba.
Ah, sawa.
Haya, karibu.
Haya mama. Mama, samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Mzee Nduluvaye. Ni mzee wa kijiji hichi kwa muda mrefu, lakini mama nilikuwa sijawahi kukuona. Sijui mwenzangu ni nani.
Mimi naitwa Sundi, ni mke wa Malongo.
Ah, mke wa Malongo. Ah, Malongo. Pole sana.